RPC wa Temeke na mkuu wa kituo cha hapa Mbande na maafisa wengine ambao wako hapa. Sisi Azam Football Club tunafurahi sana kuendelea kuwa na ushirikiano na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wa sita Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa na ushirikiano tangu tumehamia huku. Kituo cha Mbande ndio kituo chetu cha karibu kwenye matukio yote ya usiku na mchana, tunaanza kukimbilia hapa kabla ya kwenda kituo kikuu kile cha kule Mbagala. Kwa hiyo kimetupa msaada katika nyakati nyingi sana, na sisi tumekuwa nacho nyakati nyingi sana, na hii ni muendelezo wa kile ambacho tumekuwa nacho tangu miaka mingi. Tunashukuru sana. Hiki tulichokitoa ni kidogo sana, lakini kikubwa kuliko vyote ni ule ushirikiano tuliokuwa nao. Sisi kama sehemu ya jamii tunatakiwa tuwe na mchango mkubwa kwenye kuliwezesha jeshi la polisi kutimiza majukumu yake, kwa sababu jeshi la polisi halifanyi kazi kwa niaba ya jeshi la polisi, linafanya kazi kwa niaba yetu sisi kulinda usalama wetu sisi kama raia. Kwa hiyo tutengeneze mazingira mazuri ya wao kufanya kazi ili sisi tuendelee kuwa salama zaidi. Sisi tunacheza mechi zetu pale, kunakuwa na mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Katika lile kundi la watu wanaokuja kwenye mechi zetu pale, hata kama sio mechi zetu sisi, mechi za timu zingine, lakini bila kushirikiana na polisi kunaweza kutokea maafa makubwa sana na uwanja ukafungiwa. Kwa hiyo tumeona tuendeleze ushirikiano huu ambao umeanza miaka mingi na bila shaka utadumu kwa miaka mingi na mingi zaidi inayokuja.
Ndugu wanahabari, hapa tumekuja kukutana na ndugu zetu wa Azam ikiwa ni hatua ya kupokea meza, msaada ambao wametupa polisi watu wa Azam Club kwa ajili ya matumizi ya kituo chetu cha Mbande. Watu wa Azam tunawashukuru sana kwa msaada huu. Msaada huu ni muhimu sana kwetu. Ikiwa ni shamra shamra kuelekea siku ya kukifungua kituo. Kituo cha Mbande kilianza kujengwa mwaka 2019 na tunatarajia kitafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu. Na afande kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam ambaye atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo hizi tunazoziona hapa ni shamra shamra kuelekea siku yenyewe ya ufunguzi wa kituo. Kwa hiyo kabla ya siku ya ufunguzi ndo kumetokea hii activities ya watu wa Azam kuleta furnitures ili kitakapokuja kufunguliwa kituo kiwe kimekamilika, kiwe na furniture, kina askari, kwa hiyo wananchi waendelee kupata huduma. Azam Club tunawashukuru sana, na tutoe wito kwa vilabu vingine vya soka hapa nchini kuboresha mashirikiano kati ya vilabu na jeshi la polisi. Nafahamu tumekuwa na mashirikiano katika nyanja za ulinzi kwenye shughuli za soka zenyewe. Tunapokuwa na mechi, polisi tumekuwa ni wadau wao wa kuhakikisha kwamba mechi zinaenda zikiwa salama. Lakini watu wa Azam Club wameenda beyond, wameenda hatua moja mbele ya kuhakikisha kwamba hatuishii sasa kwenye mahusiano ya kulinda mechi tu inapokuwepo na mechi, isipokuwa sasa tunakwenda kwenye mahusiano mengine ya kuhakikisha askari wetu wanapata mahitaji yote ya msingi ili mwisho wa siku waendelee kutoa huduma kwa wananchi. Tunawashukuru sana Azam kwa kutupatia meza hizi nne na vitu vinne ambavyo tunawahakikishia tutavitunza kuhakikisha kwamba zinaendelea pamoja na mambo mengine. Mlengwa ni kupata huduma, ni mwananchi apate huduma bora anapokuwa amefika kituoni kwetu. Ofisa wa polisi atakuwa na meza ya kufanyia kazi, mwananchi atapokelewa vizuri kwenye kituo safi kama mnachokiona. Mwisho wa siku mwananchi apate huduma bora. Kituo hiki ni baadhi ya vituo ambavyo vinaendelea kujengwa ndani ya mkoa wa Temeke, ikiwa ni hatua mojawapo ya serikali ya kusogeza huduma za kiusalama kwa wananchi.
Utaona kituo kimejengwa kwenye kata inaitwa Chamazi, mtaa wa Mbande, na kwa taarifa tu kwamba kata hii ina wakazi wengi sana kuliko kata nyingi hapa Dar es Salaam. Takwimu za sensa sina takwimu sahihi, lakini ni zaidi ya watu 200,000 wanakaa ukanda huu. Kwa hiyo swala la kuwa na kituo ni sehemu ya huduma ambayo wananchi wanahitaji. Kwa hiyo tumewaletea kituo, tunatarajia wataendelea kukitumia vizuri, na hivi tumepata meza, kwa hiyo huduma watarajie huduma bora kutoka kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo wanahabari, tuendelee kushirikiana katika hatua hizi za awali kuelekea kwenye hatua ya mwisho tarehe 1 mwezi wa 9 ya kufungua kituo. Karibuni sana mjionee kituo kinavyong'aa na hizi meza zilivyo madhubuti. Mwisho wa siku tutatoa huduma kwa wananchi wetu wa Mbande na wananchi wa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kunisikiliza.